Hello, Dr. NJ. Hi.
Yes, it's a holiday season na tuko kwenye kile kipindi ambacho ni kipindi cha sikukuu of course. Watu wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kutembea vacation. Kuna wapo ambao wameenda Dubai, kuna wapo ambao wameenda South Africa, kuna wapo ambao wameenda sehemu tofauti tofauti. Lakini pia kuna watu ambao wameenda pia mikoani kwa ajili ya kwenda kurelax akili, lakini pia kupumzisha akili, kupata mawazo mapya pia, I mean kwa ajili ya kazi mpya wanavyorudi makazini, si wawe kidogo tayari wameshakuwa fresh kuanzia kwenye akili mpaka nguvu pia. So wanafunzi pia nao baada ya kufunga mashule nao pia wameenda vacation, wameenda sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kusalimia ndugu na jamaa na marafiki. So ni holiday season na tunai expect hii kwa watu wengi. So tutafahamu kwamba Diamond Platnumz yuko ana watoto watatu of course, yuko na Prince Nillan pamoja na Tiffah Dangote, lakini pia mtoto wake wa mwisho ambaye ni Naseeb Junior. And of course tumezoea sana kuwaona watoto wake wawili, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan wamekuwa wakitoka South Africa, ambao ni watoto wa Zari the Boss Lady. Wamekuwa wakitoka South Africa kwa ajili ya kuja kumsalimia baba yao hapa Dar es Salaam, lakini pia kumsalimia bibi yao, aunties, lakini pia na marafiki zao pamoja na makazin. Tumekuwa tukiwaona hivyo kwa sababu tumekuwa tukiwazoea hivyo. Lakini imekuwa ni muda kidogo hatujamuona mtoto wake wa mwisho Diamond Platnumz Naseeb Junior kuweza kusogelea hapa ama kutua hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kumsalimia baba yake. Hivyo imekuwa ni muda mrefu zaidi. Sasa katika kipindi hichi cha holiday pia Diamond Platnumz ameamua amlete mtoto wake hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kumsalimia, and of course utaweza kuwatazama hizo video kadha wa kadha ambazo nimetoka kukuwekea hapo. So utaweza kuona ile sura ya furaha ambayo Diamond Platnumz yuko nayo mara baada ya kuweza kumuona Naseeb Junior. Of course anakuwa naye nyumbani kwake, lakini pia anakuwa naye sehemu tofauti tofauti kama hapo ambapo umetoka kutazama hapo, alikuwa ni kazini kwake makao makuu ya Wasafi, alikuwa naye pale. So unaweza kumuona hapo akiwa na Ricardo Momo ambaye ni kaka yake na Diamond Platnumz, lakini pia dada yake na Diamond Platnumz Esma, umeweza kuwaona hapo wako tofauti tofauti. So ile furaha ambayo unaweza kuiona hapo kwenye uso wa Diamond Platnumz ni furaha ambayo huwezi kuicount kama mzazi. Utaweza kuelewa namna ambavyo mzazi anakuwa anafurahi kuweza kumuona mtoto wake kipindi ambacho hajamuona kwa muda mrefu. So hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz yuko kwa sasa hivi. And of course huyu Naseeb Junior ni mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na msanii kutoka Kenya Tanasha, ambaye ndo muda mwingi anakuwa naye kule Kenya akiishi na mtoto wake huyo, na muda mwingi akiwa likizo basi anakuwaga anakuja huku Dar kwa ajili ya kuweza kuspend time na daddy ama baba ama bibi ama wadogo kaka zake na dada zake. Kuna kipindi pia waga wanakutana Diamond Platnumz na watoto wake akina Tiffah pamoja na Prince Nillan pamoja na Naseeb Junior. Kuna wakati waga wanakutana nao hivyo. So endelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi, tutaendelea kukuletea kila update ambayo inaweza kutokea hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. Cha msingi ni wewe kuweza kutufollow, kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa.